Ya Kalonzo hatuna deni ya Kalonzo.
Hatuna.
Kalonzo, jua ya kwamba tuna deni yako. Martha Karua, anza kujipanga, unaweza ama Simio kuja na Kamwene hiyo yako, hatuna deni yako. Kamwene peleka huko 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 mali unaweza peleka. Gichugu constituency hatuko. Lazima ujue ya kwamba Martha Karua, Kalonzo Musyoka ndiye alifanya Raila Amolo Odinga asikuwe rais. Sina deni wala Wajaluo, Waluhya hawana deni ya Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Ikizidi zaidi wajipange, na kama wako na deni ya Raila Odinga waende kwa baba awalipe. Zetu ya Bungoma line ziko. Kwa nini Rongo ndiye kirongo ambaye inataka kutoboa magari zetu? Watu wakumbafu wengine wao ulisikia ya kwamba watu wakumbafu sana. Sijui Kanjo, sijui nani alilani Kanjo. Kanjo ya Kenya sijui nani alilani Kanjo. Sijui. Kama babako ni Kanjo, anza kutubu mapema.
Juu mbinguni utaona.
Ya kwamba mbinguni hautaona na umaskini itakufuata maisha yako milele na milele. Kijana wa Uhuru Kenyatta, macho ya Simba Arati, gavana wa Kisii.
Na kijana Ndindi Nyoro.
Mimi nataka kusema hivi. Nimesikia mwingine akitukana nataka mwenye ametukana Gaucho ya kwamba hajasoma. Aniambie kwamba kwa M-Pesa yake kuna pesa ngapi?
Ameenda.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Unajua heshima,
Wameenda kuleta pesa pale.
Si utumwa.
mimi heshima inunuliki. Heshima ni mtu ambao yani ni njia mbili, ukiniheshimu nitakuheshimu. Lakini unatukana mwenye ambaye anaishi kwa nyumba ya 30,000, wewe unaishi kwa nyumba ya 1500.
Hata jana ameenda kuona president ya Jacaranda akiwa ameshikwa. Jana amekuwa
Ndugu yangu, lazima tukue na heshima. Klasi ya Gaucho na klasi ya watu wetu wanaishi kwa Soweto ya nyumba ya mabati huko chini, wachana na watu. Shimuni Gaucho. Si mbaya mtu akilipa nyumba ya 1500, lakini usikuje kumtukana mwenzako na amekushinda mara 10. Mambo ya kura. Shosho yangu hajakanyaga hata nasari na anajua kupigia Raila Odinga kura. Mbona aendange kuweka machi ya Ruto nini? Take na mashimo.
Mashimo.
Unajua kuna siasa nyingine ya kumbafu na ujinga ya hali ya juu.
Na ukiritiba.
Na sisi wote ni vijana. Hiyo ni siasa yenye haijengi mahali popote. Hiyo ni siasa ya umaskini, siasa pembeni. Nataka kuwajibu ya kwamba Oparanya ni mkono gamu, hata walipa. The reality, wanatafuta influence kulipa, hana pesa. ODM wenye share tunajua. Kama sio Joho ni Honorable Simba Arati.
Ama kama si huyo Babu Owino.
Full stop. Ndugu yangu, utaweka ngapi kwa meza?
Hamna.
Hii ni kitu ya kwanza. Utaweka ngapi kwa meza? Mimi kama mtu ya Simba Arati, ODM, ukitaka kupanga ODM, waambia sasa uniletee goons na pesa. Utaondoa Oparanya mara milioni 1. Kama bado unaondoa tu Oparanya. Bado unaondoa tu Oparanya, lakini utaleta Joho na Simba Arati mara milioni 10. Wako na pesa na wako na goons. Na hizo ndio vitu inatakikana. So unataka kupeana party ati kwa sababu unataka kutukana. Mimi binafsi napenda Oparanya. Mwenye atapewa tiketi ama akuwe mwenye party ya ODM au kiongozi wa ODM, yule ambaye mtu atapewa apewe. Lakini siwezi kuja ya kwamba natukana mwingine, sijui John Mwarabu. Sasa wamegundua John Mwarabu. Wakati wanakula mali ya Joho si Mwarabu. Lakini sasa wakati ambao Joho mwenyewe pesa, sasa John Mwarabu. Ndugu zetu wa Kenya, John Mwarabu. Si yeye pia ni Msudan, si arudi Sudan kwao. Si wanataka kurudisha Joho wa nini?
Warabuni.
Arabuni. Wao pia wapange safari ya kurudi kwao mahali kuna vita huko Kongo, huko nini?
Sudan.
Huko Sudan. Hapa Kenya sisi wote ni wasafiri. Kama Joho ni Mwarabu, wao pia warudi Sudan kwao. Original ya Jaluo ni Sudan. So mtu aje kutupinga hapa ya kama yeye ni Jaluo sasa anasema kwamba Joho ni Mwarabu. Kama ni Mwarabu, yeye pia arudi kwao Sudan mahali kuna vita, aende kujipanga kwao. Kenya kila mtu, kila kabila, kila jamii ako na uwezo ya kukaa katika ile nafasi anataka kukaa. Hizo ndio siasa tunataka. Wewe ni kijana uko na siasa ya ukabila, itakupeleka wapi? Ndugu zangu, Raila Odinga amekuwa kwa mchezo ya siasa karibu miaka 50 kama ako ndani ya siasa. Kwa nini wengine hawajajiuliza kwa nini huyu mzee hajaiteleza na akaisha kabisa? Ano binafsi na ano jinga ukabila. Wewe unasema kwamba wewe ni mfuasi wa Raila Odinga na uko na ukabila karibu kilo, sijui kilo ngapi?
Unabeba kilo kabila. Wandugu zangu, hii nataka niwaambie vijana wa Jaluo bila kuwaficha. Utakuwa kupiga ngoma kwa rali ya watu, lakini kitu mnataka mtazidi kufuata miaka 40 ijayo tena. Change mawazo, badilisha kufikiria kwako kama ni kijana. Kama huoni kijana mwenzako amekushinda, kubali amenishinda. Wewe ukinishinda nikubali baba umenishinda, lakini nafanya bidii nikufikie mahali huko. Si nikuje ya kwamba oh, wewe kunishinda sijui ndio nimekushinda ama umenishinda na nimekushinda masomo, lakini unaweza kuniliza mara milioni 1. Masomo yako inakusaidia nini? Joe ametukanana hapa akaambia kwamba Joe ya kwamba ako na D. Alikubali ako na D. Huyu mtu ako na D, ameajiri watu Kenya mzima. Wale wako na A na C na B na kadhalika, wao ndio wameajiriwa na Joho. Kukosa mtu masomo kwake, hiyo sio inamaanisha kwamba sasa kuna pungufu ya mawazo. Naweza kosa kwenda shule lakini niko na pungufu. Hiyo ndio pungufu yangu ya kukosa masomo. Lakini ya kikili ambayo nimezaliwa nayo, naweza kuajiri watu wengi na hiyo ukosefu yangu kwenda shule. Wacha tuachie hizo matuzi zao. Nataka niongeleshe gavana wa Migori, Mheshimiwa Daktari Ochilo Ayacko. Wa Migori sio gunia na sio takataka. Yake vyema ya kwamba lazima uheshimu wana matatu. Hatuwezi nunua magari zetu tuweke kwenye barabara alafu vinyangarika takataka yenye tu kupigia kura kwa jina ya ghasia ambayo inaitwa Kanjo, ati wanakuja kutoboa miguu ya gari zetu.
Washindwe.
Wajinga. Kanjo wa Migori County, mumetoboa miguu ya magari Bungoma line magari 8. Kwani hizo magari ya mama yenu? Kama mkwao mlizaliwa kwa maskini, kama umeshindwa kununua hata baskeli, utazidi kukua maskini.
Na utakufa na maskini.
Magari ya Bungoma line Migori County wako na barua kikamilifu, lakini wajinga roho chafu ambao wamejawa na umaskini kwao, waizi wanakuja kutoboa miguu ya magari zetu ya Bungoma line, na tuko na kila kitu.
Ukilimtema zim.
Kwani gari ikisimama kwenye baria unataka kutoboa mguu ya gari kwa sababu gani? Lazima Mheshimiwa Ochilo akajua ya kwamba ni sisi kama wana matatu wa Migori tulichangia kumpigia kura, na kama ameshiba ya kwamba wamesafiri na pesa zetu kwa mwezi 3 shilingi milioni 184. Mandugu zetu, Mheshimiwa Ochilo Ayacko, anza kujipanga ya kwamba yule mtu tunaleta ni Peter Masara, mbunge wa Suna West. Hatuwezi kuwa kila kucha tunachagua mtu akishakalia kiti anajua kwamba wale ni wajinga. Sisi si wajinga, sio si wakumbafu, okiritimba, ogandamizaji na dhulma nojinga hizi na kumbavu zimambapo nataka kuleta Migori County, tutawaondoa kwa viti.
Ujinga zim.
Hatuwezi kuwepo katika kwenye mamlaka katika karne hii ya kwamba mwananchi kazi yake ni kuchagua kiongozi, kiongozi huyu akishakalia kiti anaanza kugeuka mwananchi. Mlisikia wapi? Kwani Kisumu County hakuna Bungoma Line? Ziko. Kwani Homa Bay hakuna hizo magari zetu ya Bungoma Line? Ziko. Kwa nini Rongo ndiye Kirongo ambaye anataka kutoboa magari zetu? Watu wakumbafu, wengine wao ulisikia ya kwamba watu wakumbafu sana. Sijui Kanjo, sijui nani alilani Kanjo. Kanjo ya Kenya sijui nani alilani Kanjo. Sijui. Kama babako ni Kanjo, anza kutubu mapema.
Juu mbinguni utaona.
Ya kwamba mbinguni hautaona na umaskini itakufuata maisha yako milele na milele. Kwa nini ujenge? Mtu ameweka biashara yake gari. Wewe unajua gari mguu ya gari mguu moja ni pesa ngapi? Alafu mijinga fulani ambaye anakuja kutoboa mguu ya gari. Kama umeshinda kuweka matatu nyinyi, sisi tumeweka matatu zetu ya Bungoma Line, mnataka kutoboa miguu zao. Kwa hizo magari za mama zenu? Angalia, enda Homa Bay. Mama mchapakazi ameshinda wanaume. Kuna wanaume wawili Luoland hawafanyi kazi. Mmoja wao ni gavana wangu Ochilo Ayacko.
Siwezi kujificha.
Shenzi.
Hakuna kampuni yoyote tangu tukue tulete county government. Hakuna. Mwaka moja Nyawang'aya Gladys ameleta kampuni ambayo inaitwa Mokwa. Ochilo Ayacko umeleta nini? 0.0 pesa ndio unasafiri nao kilo kuchao na pesa zetu. Nini umeleta? Tulikuwa na mwingine ajira bado pia nothing. Time imefika Mheshimiwa Peter Masara. Ujipange. Kura ikichapishwa Arabuni inakuja bila kuweka tick. Tutajaza. The first time Ochilo atajua kwamba anakuwa one term governor. The first time Mheshimiwa Honorable Ochilo akajua kwamba is a one term governor plus senator. Waende wakiendanga. Eddy Oketch anza kujipanga kwenda kutafuta kazi ambayo ulikuwa unafanya kwa NGOs. Migori County sio mahali ya NGOs. Hatuwezi kuwa kwamba mtu yeye ni mpiga kofi kwa sababu governor ni wake ameweka kwa mfuko. Mali zetu zinaporwa. Vijana wanaharibu vitu zao, ashiki simu, ajibu ujumbe. Alafu saa ya kura utakuja kupenya meno ya kwamba tukuchague. Kwani sisi ni wajinga? Kama unafanya na Ruto, Mheshimiwa Eddy Oketch, anza kujipanga kwa sababu najua kwamba bado ni mtu wako. Jipanga mapema kuendanga. Tumejipanga ya kutosha Migori County kulete mambo new leadership. Hatuwezi kwamba mama ametushinda. Mama. Ani Gladys Wanga ameshinda Ochilo Ayacko mara milioni 1. Surely. Na Migori County tuko na kila kitu. Kama ni matombako iko, miwa, mahindi, kila kitu. Yeye ameleta nini? Kizungu kubwa yenye haina faida.
Na warembo.
My friend, hii sio wakati wa wale watu walikuwa wanakimbizwa kwa miwa. Sasa tunataka kitu ambayo inafanywa kwa meza. Mheshimiwa Simba Arati, anza kujipanga. Ujipange kama rais 2027. Na kama unarudi kiti ya governor, tuambie mapema ya kwamba lazima kama Nyanza, sitaki kuongea kwa niaba ya Western, nasema kama wana jamhuri ya Nyanza, lazima tukue kwa serikali ya 2027 na 2032 kwa miguu zote na kichwa zetu zote na pwani za nchi. Western wacha bado wang'ang'ane. Kama Salasya ndiye anapinga Oparanya. So mimi ni support Oparanya.
Ai.
Salasya ndiye anasema Joho tosha. So mimi pia nikuje nipige makofi ati oh nani imetosha. Mimi mtu wangu ni Simba Arati. Na lazima tukue kwa serikali. Through Simba Arati. Lazima tuingie kwa serikali. Through James Opiyo Wandayi. Lazima tukue kwa serikali kwa mbinu yoyote ya kwamba kukua kwetu kwa serikali tumejipanga ya kutosha. Deputy President lazima tupate aidha Kisii ama Luoland. Mambo yangu ya mwisho, Mheshimiwa Kalonzo, jipanga, unaweza tafuta kitu ama kura Tanzania, ikizidi unaweza simama urais Amerikani, na kama ni mbaya sana jaribu Uganda. Hapa kwetu Kenya, yule mtu alifanya Raila Amolo Odinga yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Alipita katikati.
Tumeshinda na milioni 1.3. Wao wanakubaliana kwamba ati akuwe naibu rais ndio Raila Odinga kuwe mpinzani. My friend Mheshimiwa Kalonzo, utazunguka. Jana nilikuona umekuwa Kuria. My friend, unazidi kurandaranda Kuria. Hatuna deni ya Kalonzo.
Hatuna.
Hatuna. Hatuna. Hatuna deni ya Kalonzo. Kalonzo, jua ya kwamba tuna deni yako. Martha Karua, anza kujipanga, unaweza ama Simio kuja na Kamwene hiyo yako, hatuna deni yako. Kamwene peleka huko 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 mali unaweza peleka. Gichugu constituency hatuko. Lazima ujue ya kwamba Martha Karua, Kalonzo Musyoka ndiye alifanya Raila Amolo Odinga asikuwe rais. Sina deni wala Wajaluo, Waluhya hawana deni ya Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Ikizidi zaidi wajipange, na kama wako na deni ya Raila Odinga waende kwa baba awalipe. Kalonzo Musyoka, wewe endelea kukua bishop. Mungu atakubariki siku ambayo utaenda ufalme wa mbinguni, lakini hapa kwetu Kenya tafuta mahali pengine. Rais ambaye inakuja inaonekane, siku njema uonekane asubuhi. Na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, anza kujipanga tu vile unaenda tu hivyo.
Sisi tumejipanga na Simba Arati, Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho, tumejipanga. Mombasani kwa dakika moja tafadhali. Mama Zamzam, Governor, Iron Lady, mama mchapakazi, mama ambaye anaajiri vijana, mama ambaye ana ubaguzi.
Kama Gladys.
Tumeona uongozi ya wanawake hapa kwetu ya kwamba Mheshimiwa Wanga ametuonyesha kwamba kuna wanawake ambao anatosha kufanya kazi. Mheshimiwa Zamzam ametuonyesha yale ambayo tunaweza fanya kule Mombasani, ametosha kuwa governor. Abdulnazir, ndugu yangu, anza kuweka pesa kidogo kidogo kufanya biashara ya kuuza hata viatu, kwa sababu hiyo kiti hautaona tena. Angalia Machakos, Wavinya Ndeti anafanya kazi. Angalia Minji Minji amefanya kazi. Mama moja tu ndiye astahili kukua kwenye governor, Susan Kihika.
Nakuru.
Mikora.
Mshenzi.
Susan Kihika ni mikora kubwa.
Mbafu.
Atakuwaje anabomoa hospitali zetu? Huyo ni mikora. Huyo ndio mama stahili kukua katika uongozi hapa Kenya. Ni Susan Kihika peke yake.
Nakuru mlikose.
Na hapa Kenya pia huyu Usile Queen ambaye anajificha Passaris, wao ndio wastahili hao wawili.
Passaris.
Asanteni sana.
Haya, ni mimi wewe.